Kata ya Songea mjini, bendera ya AFP ikiwa inaendelea na mkutano wake.
Ukitoka hii karatasi ya watu 200 waliojiandikisha, maana yake mimi naondoka nayo. Ndio maana yake. Kwa hiyo package pale kadi 200 nitamwambia bwana na fulana hizo weke.
Sasa mnayeandika sasa hivi mahudhurio ya leo muhakikishe namba zenu za simu, majina yalikuwa sahihi.
Ushanielewa vizuri eh?
Ndio.
Kwa hiyo tuendelee mheshimiwa.
Tuendelee pale ulipoishia.
Ndio viongozi wetu wamezungumza, lakini na sisi wenyewe tunafahamu na hichi ndio kipimo chetu sisi cha safari hii. Tumepewa mtihani mkubwa.
Mgombea samahani, njoo nikuhoji hapa, njoo nikuhoji, njoo nikuhoji.
Anaposimama maskini, anaposimama tajiri kuwania kitu chochote, ndio.
Samahani bashikilia.
Sasa je, utamsaidia nani? Aliyejitosheleza au yule ambaye anahitaji kusaidiwa? Hicho ndio kipimo chetu cha safari hii ambacho kata yetu
Je, tukae hapo.
kwamba kumuongezea yule alichokuwa nacho.
Chukua kigoda, chukua kiti hicho.
Sawa, utafurahi. Asante.
Ndiyo mheshimiwa mtiania muomba ridhaa ya udiwani kata ya Mtyangimbole.
Ndio, ndio.
Nini kimekusukuma kwenda ku nani? Kwanza kabisa ungejitaja majina yako yote matatu.
Mimi naitwa Sikuzani Abubakari Ntini.
Sikuzani.
Abubakari Ntini.
Ehe. Nini kimekusukuma kwenda kugombea nafasi ya udiwani?
Sijua bali Mungu pekee ndo.
Sauti kidogo.
Sijajua ni Mungu pekee ndo alioniwezesha nifikie hatua hiyo.
Ndio. Naona una mwitikio wa watu wengi wanakuja kukuunga mkono. Nini wanavutiwa na nini kutoka kwako?
Sijajua, sijajua, sifahamu.
Eh? Kama unavyoona watu ni wengi wakija kumuunga mkono mheshimiwa diwani mtarajiwa. Ehe, sasa unafikiri kama umepata hii nafasi ya udiwani, unaona kuna changamoto gani ambazo unaenda kuzitatua?
Ndiyo, changamoto ni nyingi ambazo natakiwa nikazitatue.
Ehe. Ehe. Kwanza.
Kwanza kujali wananchi wangu. Pili, kuangalia mazingira yaliyopo. Tatu, ya tatu sijui. Barabara
Ehe.
na maji safi na salama.
Maji safi na salama. Ehe.
Na kuangalia wazee ambao wasiojiweza,
Wazee wasiojiweza.
kuanzia chini ya umri wa miaka 60 kwenda juu, ili waweze, na watu wenye ulemavu na kadhalika.
Na watu wenye ulemavu. Okay.
Ndiyo.
Aha. Vipi washindani wako unawaonaje au unasemaje? Wewe mwenyewe unasemaje, utashindwa au unashinda katika uchaguzi huu?
Kwa kweli siwezi nikafahamu. Siwezi nikafahamu, lakini naona Mungu ni muweza wa yote.
Ndio.
Mungu ni muweza wa yote.
Nini maoni yako?
Maoni yangu changamoto.
Asante.